Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kunipatia nafasi hii ili niweze kutoa ufafanuzi katika hoja chache ambazo nitaweza kufafanua. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba nikupongeze sana kwa kusimamia majadiliano haya na jinsi watu ambavyo wameweza kujadili katika bunge hili tukufu, na hasa kwa kuzingatia kwamba tunazungumzia usimamizi wa mali za umma na fedha za umma. Kwa kweli umefanya kazi nzuri sana. Kipekee naomba nimpongeze Mheshimiwa ndugu yetu Kichere kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi kifupi na ripoti nzuri sana ambayo kwa kweli ameifanya. Nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kumteua Kichere, na wakati anateuliwa watu wengi waliamini kwamba amekwenda kuzuia, hataweza kufanya kazi objectively. Lakini kwa issues ambazo zipo kwenye ripoti hii zinaonyesha kabisa kwamba Kichere yuko objective na taasisi ya CAG ni independent na anafanya kazi kwa uhuru kwa kweli ule ambao bunge tunatarajia. Na kwa kweli hili ni jicho letu na sisi kama bunge tuna kila sababu ya kujivunia. Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja mbalimbali ambazo zimetolewa na kamati ya PAC, na naomba niseme tu kwa kipindi kifupi hiki, na hasa uliposema mwanzoni wakati tunaanza bunge hili ukasema kazi hailali, PAC na laki muhakikishe mnachambua hizi ripoti, mnaleta ripoti kipindi hiki. Wengi tuliamini kwamba hawataleta ripoti, lakini ripoti walioileta ni nzuri sana. Tunawapongeza sana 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 sana. Kwa kweli PAC mmefanya kazi nzuri sana. Mmechukua issues za msingi, issues zile ambazo kwa kweli ni strategic, na sisi wabunge tuna kila sababu ya kuwapongeza. Mheshimiwa Spika, yapo mambo mengi yamesemwa kuhusiana na Wizara ya Kilimo na mimi nitayasema, hasa sana swala la bodi za mazao. Wamesema serikali ilianzisha bodi za mazao kwa ajili ya kusaidia kuhakikisha kwamba zinaongeza tija, zinasimamia masoko, zinasimamia uongezaji wa thamani ya mazao, lakini pia kuhakikisha kwamba kilimo cha nchi hii kinakuwa. Ni kweli kabisa, huu ndio msingi wa kuanzisha bodi. Na kwa kweli bodi za mazao katika Wizara ya Kilimo tulizonazo, Mheshimiwa Spika, ziko 9 na kila bodi inasimamia zao fulani. Kasoro bodi ya 9 ndio inasimamia mazao ya nafaka na mazao mchanganyiko. Bodi ni nyingi, na hoja ya CAG ni kwamba bodi hizi zimekuwa ni utitiri na nyingine zimekuwa uwezo wake wa kimapato ni mdogo. Na mimi naomba nikiri kabisa kwa ripoti jinsi walivyoisema na walivyochambua na kubaliana. Kwa mfano bodi ya chai wamesema matumizi yake kwa mwaka mzima mapato yalikuwa shilingi milioni 649.4, lakini ukilinganisha na matumizi ya milioni 818. Ni kweli kabisa. Ukichukua bodi ndogo kama ya Pareto wana mapato milioni 248.8 kwa mwaka, lakini matumizi milioni 264 kwa mwaka. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo ukiangalia bodi nyingi, bodi zetu kwa kweli mapato yao ni kidogo na ufanisi umekuwa ni mdogo. Kama serikali, ili kuweza kuleta mabadiliko makubwa, tulianza kufanya mabadiliko kupitia sheria yetu. Kwanza tulipitia sera, tumeanza kupitia sheria zetu. Ndio maana sasa hivi Mheshimiwa Spika, tuko kwenye mchakato wa mwisho wa kuunganisha bodi hizi ili tuje sasa na mamlaka za kusimamia mazao. Tunafikiria badala ya kuwa na bodi 9 tuwe na mamlaka mbili tunavyofikiri. Mamlaka ya kwanza isimamie mazao ya kimkakati na mamlaka ya pili isimamie mazao ya nafaka mchanganyiko na mazao ya bustani. Sasa hizi mamlaka zisimamie kuanzia hatua ya kwanza mpaka kwenye masoko mpaka kwenye uongezaji thamani, ili kusudi sasa azima ya serikali ya awamu ya 5 ya kuwa ni nchi ya viwanda tuweze kufanya hivyo. Mimi naamini kabisa kwa mapendekezo haya, na sisi kama serikali tunakubaliana kabisa kabisa, na sisi tutalifanyia kazi. Na Mheshimiwa Spika, bunge hili lingekuwa na nafasi, mimi ningesema hata wiki mbili hizi naweza kuleta hiyo sheria hapa ya kuunganisha hizo bodi ili tuwe na mamlaka sasa za kusimamia mazao. Sasa tumejipanga, tunaendelea, iko ndani ya michakato na michakato iko kwenye hatua nzuri kabisa za kuweza kukamilisha.
Na hii itatusaidia katika rasilimali hizi chache sasa tuwe na uhakika namna ya kuzitumia, kama ni rasilimali watu, rasilimali fedha na kila kitu kiweze kutumika ipasavyo. Hii itatusaidia sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nachotaka kuwaambia waheshimiwa wajumbe wa kamati na bunge kwa ujumla ni kwamba tunapitia sera, tunapitia sheria mpya ambayo itaunganisha, tutakuwa na sheria moja ya kilimo ambayo pamoja ndani ya hiyo kutakuwa sasa na mamlaka za mazao mbili ambazo tutazianzisha kama sheria hiyo itapita kama ambavyo tunapendekeza. Lakini pia tunakusudia kwamba sasa hivi kuangalia eneo la mazao ya bustani ambako sasa hivi fedha nyingi sana ndio zinapatikana na watu wengi sana wanakwenda katika hii sekta. Nchi kama ya Kenya sasa hivi wanaingiza zaidi ya bilioni 6 kwa mwaka dola za Marekani kutokana na hii sekta. Sisi tunaingiza chini ya dola tunaingiza dola, kwa mfano mwaka huu tumeingiza milioni 779 dola za Marekani. Kwa hiyo tunafikiri tukiwekeza kwa eneo tulio nalo, tukaweka vizuri, tukawa na mamlaka ya kusimamia haya, tunaweza tukafanya vizuri na tukaona mchango mzuri utakaoweza kutolewa katika hilo. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Spika, katika hilo naomba niseme tunakubaliana na mawazo ya kamati. Lakini lipo jambo la pili Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako, linahusu Wizara ya Maliasili na Utalii, na hili linahusu matumizi ya fedha bilioni 1.5. Sasa Mheshimiwa Spika, ni kweli wenzangu wa Maliasili wameniomba nifafanue kidogo. Kwa ruhusa yako naomba nitoe ufafanuzi kidogo. Katika kukuza utalii wa nchi yetu, katika kutangaza utalii wa nchi yetu, na katika kuongeza mazao ya utalii, na katika kuhakikisha watalii wanakaa kwa muda mrefu nchini ili waweze kutumia hela nyingi zaidi, Wizara ya Maliasili na Utalii iliamua kuanzisha tamasha maalum lililojulikana kama Urithi Festival. Tamasha hilo Mheshimiwa Spika, wakati tunalianzisha tuliweka kwenye bajeti. Si kweli kwamba hela hazikuwepo kwenye bajeti. Kwenye bajeti ziliwekwa, lakini hela zilizowekwa kwenye bajeti hazikutosha. Ziliwekwa shilingi milioni 50. Ilipoenda kwenye utekelezaji, wataalamu wale walipoenda kwenda kutaka kutekeleza, tuliamua kuwa na vituo 6 vya kuendesha tamasha kwa muda wa mwezi mzima. Tuliamua kwamba tuendeshe siku 7 Dodoma, tuendeshe siku 7 Zanzibar, siku 7 Dar es Salaam, siku 7 Arusha, siku 7 Karatu, siku 7 kule Mwanza. Katika siku zote hizo Mheshimiwa Spika, kilichokuwa kimeamuliwa ilikuwa ni kwamba wenzetu walipokuja na bajeti mara ya kwanza ilikuwa ni bilioni 5.4. Tulipoangalia bilioni 5.4 tukasema haiwezekani kwa tamasha hili, tukapunguza, tukapunguza, tukapunguza. Na Mheshimiwa Waziri alipopata matatizo akawa anaugua, mimi nilimfuata mpaka hospitalini nikamwambia naomba unipe mamlaka tukate kila kitu ili watumishi hawa wajitolee ili hili tamasha lifanyike. Na kweli aliruhusu tukakata mpaka ikabaki bilioni 1.4, na nikawaambia watumishi wa wizara wajitolee, lakini ilifanyika vizuri. Sasa sehemu kubwa ilikuwa ni nini? Watu wanahoji kuhusu wasanii. Tamasha maana yake unahitaji kuvuta watalii. Ili uvute watalii lazima ulete wasanii, ili wale wanapotumbuiza pale ndio watu watavutiwa. Unahitaji kutangaza utalii, unahitaji kutangaza utamaduni, lazima uwalete watu wa aina mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali waje na utamaduni wetu, waje kuuonyesha, na ndicho kilichokuwepo. Lakini kubwa zaidi, lazima itangazwe live kwenye TV zote, kwenye redio zote, kwenye magazeti yote. Mheshimiwa Spika, kazi ilikuwa ni kubwa. Kwa matangazo yale ya mwezi mzima live, ni kwamba unaweza ukakuta kwamba mpaka hadi kwa wastani kila
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Hasunga, kuna taarifa ya Mheshimiwa Mollel.
tukio.
Mheshimiwa Spika, napenda kumpa Mheshimiwa Hasunga taarifa kwamba ishu sio wasanii. Ishu ni pesa kutumika nje ya bajeti. Hiyo ndio swali letu kubwa. Kwa nini pesa zimechukuliwa nje ya bajeti? Na sio hivyo tu, imechukuliwa kwenye taasisi ambayo kinidhamu ya pesa hairuhusiwi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru, naomba tu anisikilize, naenda huko ukanakosema. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilichokuwa nataka kusema, watalii walitumika, vyombo mbalimbali vilitumika kwa ajili ya kutangaza hili. Sasa hoja ilikuwa ni kwamba fedha zilitumika nje ya budget. Mimi ambacho nimeambiwa Mheshimiwa Spika ni kwamba Kweli bajeti ilikuwa haitoshi, lakini utaratibu wa serikali uliopo ni kwamba kwanza walikuwa na mfuko wa kuendeleza utalii. Fedha za mfuko wa kuendeleza utalii ndio zilizotumika, zimechangwa na mifuko mbalimbali, zimewekwa kule. Hiyo tulipoona kwamba hazitoshi, zilichukuliwa zile fedha kuja kusaidia kutangaza huu utalii. Lakini la pili, fedha za taasisi hizi za uhifadhi zina fedha, zimetenga fedha kwa ajili ya kupromoti utalii. Zile fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya kupromoti utalii ziliombwa kuja kusaidia kuanzisha hili tamasha. Lakini la tatu, Mheshimiwa Spika, na kitu ambacho ni cha muhimu, tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2019 waliandika barua ambayo ninayo hapa Mheshimiwa Spika, na iko kwenye kumbukumbu, ambayo baada ya kuona kwamba zile fedha za ziada zilitumika hazikuwa kwenye budget, maana yake itakiwa wafanye reallocation, wakaomba hazina kibali cha kufanya reallocation na reallocation ikawa approved. Sasa kama reallocation ilikuwa approved, sijaona tatizo, lakini bado Mheshimiwa Spika, nachotaka kusema sina maana kwamba matumizi yote sina maana kwamba matumizi yalivyotumika inawezekana ni halali au sio halali.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa taarifa.
Bado nakubaliana na maoni ya kamati kwamba waende wakazihakiki, waangalie matumizi yake kama yalikuwa sawa sawa. Lakini kama ni swala la kibali cha reallocation, barua hii ya tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2019 ilienda hazina ikaomba reallocation ili kuthibitisha kwamba sasa fedha zile zinahamishwa na zinatumika katika kupromoti utalii. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Spika, hoja ambao wanasema kwamba hawajaona matumizi, hawajaona faida, huwezi ukatangaza utalii leo ukaona faida leo, inachukua miaka. Hii ni investment. Investment hii matokeo yake tunaweza tukapata baada ya miaka 5, baada ya miaka 3. Na ndio maana mwaka huu Spika, pamoja na kuwepo kwa corona, Mheshimiwa Rais ameshatangaza, amesema booking za utalii kuja Tanzania zimejaa. Inawezekana ni kwa sababu ya Urithi Festival imechangia katika kutangaza hivi vivutio. Kwa hiyo watu wengi watakuja. Kwa hiyo mimi nataka kusema matumizi haya faida yake itaonekana gradually kadri tunavyokwenda, na mimi naamini kazi iliyofanyika ilikuwa ni nzuri na watumishi wale, kwa sababu mimi nakumbuka tulikata posho zao zote, nikawaambia wajitolee.
Mheshimiwa taarifa, Mheshimiwa Spika, taarifa.
Kama hapa Dodoma walijitolea, wachache tu waliotoka sehemu nyingine ndio walilipwa per diem.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Kwa hiyo mimi naamini watafanya kazi nzuri na watafanikiwa.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, kwanza kwa heshima na taadhima nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Waziri anayezungumza sasa hivi. Peke yake Serengeti ilikuwa inatoa bilioni 26, lakini sasa hivi Serengeti inatoa bilioni 137 kwa ajili ya utalii. Na sasa hivi TANAPA miaka 5 nyuma ilikuwa inapata mapato ya bilioni 57. Sasa hivi TANAPA inapata mapato ya bilioni 257. Bado tunahitaji pesa za kutosha kwa ajili ya kufanya promotion na marketing ili nchi yetu iweze kupata pesa zaidi na kuvunja na kuhakikisha mianya ambayo inaendelea imepungua ya ujangili na wanyamapori wanazidi kuendelea. Mimi naipongeza wizara, waendelee kutafuta pesa za promotion, waziweke katika utaratibu ili utalii uweze kuwa mkubwa na nchi yetu iweze kuruka kama wanavyoruka wenzetu watu wa Kenya. Nakushukuru sana.
Taarifa ya mama utalii hiyo, Mheshimiwa Waziri, naipokea.
Mheshimiwa Spika, naipokea kwa mikono miwili, na mimi nataka kuongezea tu kwa kusema kwamba ndio maana watalii wameongezeka hapa nchini. Inawezekana ni kwa sababu ya Urithi Festival, lakini mapato ya kitalii yameongezeka, lakini pia kujulikana kwa vivutio mbalimbali vya nchi yetu vimekuwepo, matangazo yanaendelea.
Catherine Ruge, unasema nini?
Kwa hiyo hali ni nzuri kabisa.
Nimekuona Mheshimiwa Waziri, kwa sentensi moja tu ili tumalize tu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa hiyo na mimi nataka kusema tu kwamba Mheshimiwa mjumbe anayosema, mimi ni auditor, mimi ni accountant by profession, na najua ninachokisema. Siwezi kusema kitu ambacho sina ushahidi. Ninayo hapa, naonyesha na barua imeenda lini na kumbukumbu namba ninayo. Kwa hiyo si kwamba labda ni vitu ambavyo navisema tu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema Mheshimiwa Spika ni kwamba bado nakubaliana na ripoti ya audit kwamba kuna haja ya kufanya tathmini kwa undani, lakini nataka niwaambie kwamba kuna manufaa makubwa sana ambayo yanapatikana kwenye upande wa utalii, na niwapongeze wabunge wote na niwaombe waendelee kutangaza utalii, na sisi sote tukiwa na utamaduni wa kutangaza utalii nchi yetu itasonga mbele, na ndio maana mimi nasisitiza watu waendelee kula maisha ili kusudi tutangaze utalii wa ndani na nchi yetu iweze kunufaika. Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Hasunga. Kampeni yako ya kula maisha huwa naipenda sana ile. Kwa sababu mimi ni mmoja Ni mmoja wa wahanga wa kujaribu kufyatua tofali mpaka uzeeni, nikiangalia nilichofaidika sikioni. So Mheshimiwa Hasunga alisema bwana, pamoja na ubanizi wa sisi Waswahili unachopatwa na kula bata kidogo na kula bata kidogo ni pamoja na utalii na kutangaza utalii. Jamani, ni ghali, kusema ukweli ni ghali, very expensive, sio kitu rahisi kuandaa matamasha haya.